Penzi yangu ni mtama, nakupa wote donoa. Kichwani umenikaa, hakuna wakuku. Matatizo kubulani ni mama.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inahusu Alikiba pamoja na wasanii wake. Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba wasanii wawili ambao walikuwa chini ya Kings Music Records, chini yake Alikiba, wameweza kubwaga manyanga na kuamua kwenda kuanzisha maisha yao nje ya lebo hiyo. Ni tukio ambalo limetokea alfajiri ya leo baada ya kupost katika Instagram page zao na kuanza kutufahamisha kwamba mimi Cheed, mimi Killy tumeamua kutoka katika lebo ya Kings na kwenda kuanzisha maisha mengine nje ya Kings. Ni caption ambazo waliziandika kupitia Instagram page zao, na baadhi ya watu wakasema kwamba nini kinaendelea katika lebo ya Kings, ni kitu gani ambacho kimeingia ndani mpaka kimekuja kusababisha mambo haya yote ambayo yanatokea. Nikasema si mbaya nije tupige story mbili tatu mimi na wewe hapa, lakini pia nikuletee habari hii uweze kuifahamu kwa undani zaidi. Kama ambavyo unafahamu, mwishoni mwa mwaka 2017 Alikiba alianzisha rasmi lebo yake ambayo inaitwa Kings Music Records, na alikuwa na wasanii wanne katika lebo yake na yeye akiwepo watano. Na that time kipindi anaanzisha lebo yeye alikuwa yuko chini ya Rockstar. Kwa sasa hivi tunafahamu hayupo chini ya Rockstar, naye pia amerudi Kings, lakini kipindi hicho alikuwa ni mmiliki wa lebo akiwa naye anamilikiwa na Rockstar Africa. Na alipoanzisha lebo ile alikuwa na wasanii wanne ambao ni mdogo wake Abdukiba, alikuwa na msanii ambaye anaitwa Kituga, alikuwa na Killy, alikuwa na Cheed, wasanii ambao amekuwa akiwa manage toka mwaka 2017 mpaka siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2020 tulipopata taarifa ya wasanii wawili kuweza kujiengua katika lebo hiyo. Na walivyokuwa pale Kings, kuna baadhi ya ngoma ambazo zilitoka. Miongoni mwa ngoma hizo kuna Rumba, kuna Toto, kuna Mwambie Sina, na kila mmoja akawa na wimbo wake wa tofauti. Killy alikuwa na wimbo unaitwa Gubu ambao ameutoa akiwa na Alikiba, lakini pia Cheed ana Masozi, lakini pia na wimbo wake mwingine ambao amemshirikisha Mario unaitwa For You. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri kabisa. Lakini tukienda kwa Kituga ana wimbo unaitwa Unaniona, afu wimbo fulani mkali kabisa. Lakini pia kwa Abdukiba ana Sheri Koko. Siku ya leo alfajiri ya leo wasanii wawili waliweza kubwaga manyanga na kuandika haya kupitia Instagram page zao kwamba wanajitoa katika lebo hiyo ili kuweza kuendelea na maisha mengine nje ya lebo hiyo, na hii yote ni kuweza kuangalia mustakabali wa maisha yao, na wakibainisha kwamba hawajakosana wala hawajatofautiana na Alikiba. Tukianza na Cheed ambaye jina lake kamili anaitwa Rashid, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @officialchidi, akaandika hivi: Naitwa Rashid almaarufu kama Cheed, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fansi wangu, watu wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasiosupport pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa mziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia, akaweka vile emoji vya kulia, ila sina budi. Akamtagi pale official Alikiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda nikushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu. Akawatagi pale baadhi ya manager ambao walikuwa wakisimamia kazi zake kutoka Kings. Miongoni mwao ni yule manager wa Alikiba anaitwa Aidan, kuna Sule Shisule, kuna Rehema, lakini pia kuna S Lovely ambaye ni manager wa Alikiba huyo mpya ambaye tunamfahamu. Akasema nawapenda sana, nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia. Bado nyinyi mtabaki kuwa watu wa muhimu kwenye karia yangu. Love you all. Asanteni sana. Kaka vile emoji vya kushukuru. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Cheed. Jina lake kamili anaitwa Rashid, Anafahamika kwa jina la Official Cheed. Ni miongoni mwa wasanii ambao hata baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wanaimba muziki na hata baadhi ya watangazaji nguli kabisa walikuwa wanakiri, wanasema kwamba kama Cheed atapewa jicho la tatu basi kuna kitu kikubwa ambacho kitapatikana kwake. Nakumbuka kuna interview moja Salama Jabir alifanya na Lil Ommy kipindi Ommy bado yuko Times, akaulizwa miongoni mwa wasanii ambao kwa mwaka 2020 anawatazama na ngoma zao, akasema 2020 miongoni mwa ngoma tatu zangu bora haikosi ngoma ya Cheed ambayo amemshirikisha Marioo inaitwa For You. Akasema kwa nini umemchagua Cheed? Akasema ni miongoni mwa waimbaji ambao wana kitu kikubwa sana.
Forever and ever, baby.
Mbali na sauti yake ile imekaa kama sauti ya kike, lakini ana kitu kikubwa sana sana sana, na asiweze kubweteka au asiweze kujiona labda amefika sehemu, basi tuhesabu Tanzania tutakuwa na wasanii wakubwa sana miaka ijayo kwa kile ambacho wanakifanya.
Feel me.
Kwa hiyo Cheed aliandika hivyo, lakini hakuishia Cheed peke yake. Baada ya watu kuona vile Cheed, tukabidi nipite katika comments, watu ndio wakaanza kusema kwamba mbona sio Cheed peke yake, hata Killy ameandika. Nikasema okay, wacha nikaone kwa Killy. Official Killy anatumia @officialkilly_tz. Kama unafahamu, na wimbo ambao alitoa Gubu alimshirikisha Alikiba ulitoka mwaka jana mwishoni 2019. Yeye aliandika hivi: naitwa Ali Kili Omar almaarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fansi wangu, watu wangu wote waliokuwa wakinisupport, wakisupport mziki wangu na wanaendelea kusupport kazi zangu na hata wasiosupport pia, kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu binafsi na ni kwa ajili ya muendelezo wa mziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia ya kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichokifanya na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana sana na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Official Alikiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda nikushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado unahitaji baraka zako, bado unahitaji support yako kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa muhimu kuwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda no. Akawa ameandika kama alivyoandika mwenzie, na pale chini na yeye akaweza kuwashukuru wale managers ambao walikuwa wakisimamia kazi zao, akiwepo Rehema, akiwepo Sule, akiwepo Aidan pamoja na Islavely. Na mwishoni akasema kwamba wanampenda sana Alikiba, lakini kama ambavyo unajua inabidi waangalie kuenda katika safari nyingine. Wote wawili wameandika kwamba wanamuomba Alikiba kwa sababu wametoka hawajatofautiana, basi popote pale ambapo watakuwa, kama watakuwa wanahitaji support yake asisite kuwa support. Na wanasema wanaondoka Kings Music, lakini mioyo inawauma sana. Si kwamba wamefurahia kuondoka Kings Music, mioyo inawauma mno. Ni kitendo ambacho mtu anakuambia kwamba nimeondoka kwako, lakini bado nakupenda, nahitaji support yako hata huko nitakapoenda, lakini kuna sababu ambayo imemfanya asizidi kuendelea kuwa pale. Watu mbalimbali walienda kudropisha komenti zao pale katika zile posti, lakini kitu kikubwa ambacho kimeonekana ni kwamba wanahitaji kuusogeza mziki wao mbele zaidi. Unafahamu Kings ilikuwa ina wasanii wanne, kwa hiyo wameondoka hawa wawili, wamebakia wawili ambao ni Abdukiba mdogo wake na Alikiba, lakini pia na Kituga. Abdukiba hajaanza kusimamiwa na Alikiba baada ya kuanzisha Kings, ameanza kumsimamia toka zamani. Kwa hiyo hatarajii kuona ipo siku labda Abdukiba naye atasema nimeamua kuondoka kwa Alikiba, labda kama atakuwa anavunja undugu na kaka yake. Lakini kwa Kituga lolote linaweza kutokea muda wowote. Kubwa zaidi ni kusubiri tu tamko la Kings litasemaje. Na hata baada ya kuandika ujumbe huo kupitia katika page ya Instagram ya Kings, sijui ya Alikiba, ya meneja wote waliotajwa, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuandika chochote ili kuweza kutolea ufafanuzi ya hili ambalo limetokea. Lakini tukasema si mbaya tukujuze hichi ambacho kimetokea katika peji za wanamuziki hawa ambao walikuwa chini ya Kings Music Records. Tukirejea katika karia yao, kiukweli ni muhimu sana mtu kutengeneza maisha yako kwa namna yoyote ile. Alikiba ni kweli amewaingiza katika muziki, amewapa support kubwa, tumeweza kuwafahamu. Tulikuwa hatuwajui kiasi hicho. Mtu ambaye alikuwa anajulikana sana ni Abdukiba, lakini wao sio kwamba walikuwa ndio mara ya kwanza kutoa ngoma, walikuwa wanatoa lakini hawakuwahi kuhits kiasi hicho huko nyuma kama ambavyo wamehits walivyokuwa na Kings Music, walivyotoa wimbo Mwambie Sina, Cheed akatoa Masozi, ni miongoni mwa ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri. Akaja kutoa kuna wimbo mwingine ambao alishirikiana na Ommy Dimpoz na Alikiba, lakini pia akaja kutoa wimbo ambao ameshirikiana na Marioo unaitwa For You. Ni miongoni mwa ngoma kali kabisa, ukizisikiliza utaelewa nini ambacho unamaanisha. Lakini sasa hichi ambacho kimetokea kwa wasanii hawa, baadhi ya watu wanasema kwamba kutakuwa kuna upande Watu wamewashawishi. Tunaelezwa kwamba Diva baada ya wasanii hao kuposti hivyo, Diva kama alienda kufurahia, na tufahamu kwamba Diva na Alikiba kwa sasa hawako sawa. Diva amehamia kwa Konde Gang, kwa hiyo yaweza kuwa hatujui nini ambacho kinaendelea kwa upande wake, au Diva anaweza kaa anafahamu undani wa taarifa hii, kwa nini wasanii wale wameweza kuondoka kule kwa Alikiba. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaojua muziki waliweza kutoa maoni yao, wakasema unajua ni nini, Alikiba ni msanii ambaye anatoa ngoma moja kwa mwaka afu ana relax kwa sababu ameshajitengenezea fan base kubwa sana. Ndio maana juzi ametoa Dodo, watu wanamkubali kama vile nini, lakini ni mtu mkongwe, wanamkubali kwa kazi zake, na akikaa muda mrefu akija kufumua dude anafumua dude kweli kweli, kama ambavyo umeisikiliza Dodo, umetazama video yake, umesikiliza audio yake, imekuwa kali. Lakini sasa na vijana hawa wamekuwa wakienda kama ambavyo wanaenda bosi wao Alikiba, wanatoa ngoma mpaka muda unapita ndio wanakuja kutoa ngoma nyingine. Lakini ukizingatia wao si kwamba ni watu ambao wameshakuwa na fan base kubwa kiasi hicho kama Alikiba, wanahitaji kutoa ngoma jiwe after jiwe. Hata kama anapoenda kufanya show, mtu anamuita katika show yake, mtu anakuwa na ngoma 7, ngoma 10, lakini ngoma mbili unaenda kufanya show kwa nani? Una ngoma mbili, inakuwa hainogi zaidi. Lakini ukiangalia na mazingira ambayo walikuwa nayo, hauwaoni katika show za watu wengine hivi na hivi, na imani labda wanahitaji hata siku ikitokea Wasafi Festival wakaperform, siku ikitokea sijui Fiesta wakaperform, siku ikitokea show ya Konde Gang wakaperform. Unaona, ndicho labda walikuwa wanahitaji. Hatuwezi jua, labda hawahitaji kufungamana na upande wowote, kwa sababu unapokuwa katika ile lebo tayari kuna sehemu hutoweza kufika kutokana na namna ambavyo imetengenezwa kwa bosi na bosi mwingine, umeona. Lakini mtu mwingine akasema kwamba ni vijana ambao wanatambua wapi wanataka kwenda, na ndio maana labda wameona mapema kabisa waweze kujiengua katika lebo hiyo. Mimi na yeye tufahamu chanzo ni nini, lakini wao wanasema kwamba hawajashawishiwa na mtu yoyote yule, ni akili zao timamu, hawajatumia kilevi cha aina yoyote ile, ni wao wenyewe wameamua. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia. Kubwa zaidi ni kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu, tutazidi kukujuza mengi. Endapo Alikiba atakuja kutolea ufafanuzi jambo hili, hatutosita kukujuza. Lakini kwa upande mwingine, tukienda katika management ya Kings na manager ambao alikuwa akisimamia kazi zao, endapo watasema kitu chochote kile kuhusiana na vijana hawa kuondoka, hatutosita kukujuza. Lakini inaumiza kiasi fulani kama msanii unapokuwa umeanzisha kitu chako alafu vitu vinatokea hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia akasema kwamba hawa vijana watakuwa hawana fadhila. Nikasema kwa nini unasema hivyo? Akasema hawa vijana si ndio walimfanya mke wa Alikiba akaondoka. Nikasema walimfanyaje akaondoka? Si ndio walikuwa wanajaa nyumba nzima, wanakuwa wanajaa tu, wanazuia hata mke wa Alikiba asijiachie, ndio walikuwa wanapikiwa maugali mengi. Alafu leo ameamua kuondoka, mwenzao ameshaachwa na mke wake. Nikasema no, stop that. Useme hivyo kwa sababu huwezi kujua ni nini ambacho kimewatoa. Lakini mambo ni mengi kiukweli, muda ndio hivyo hautoshi. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, tukuombe uweze kusubscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Baada ya hapo utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Fatma. Unaweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu ambayo tunatumia @BoraMedia TZ. Ukienda pale ukatufollow na kuweza kuona taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka pale kupitia Instagram page yetu. Shukrani sana, nikutakie siku njema, kwa heri.
Penzi yangu ni mtama, nakupa wote donoa. Kichwani umenikaa, hakuna wa kuku.
Matatizo kubulani ni mama Na wewe ndo unanifaa
Forever and ever, baby.